Waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich amesema kuwa Israeli inapanga kuanzisha utawala wa kijeshi huko ukanda wa Gaza kwa muda usiojulikana licha ya upinzani mkali kutoka kwa jeshi la Israel. Smotrich amesema kwamba ikiwa mpango huo ni muhimu kwa usalama, basi yeye binafsi hana wasiwasi kuhusu Israeli kuwa ndio yenye mamlaka huko Gaza na kuiondoa Hamas. Matamshi ya Smotrich yanaongeza wasiwasi kwamba waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anapanga kuikalia kwa mabavu Gaza na kuanzisha udhibiti wa kijeshi. Netanyahu hajaeleza mpango wa wazi wa baada ya vita kwa Gaza na kusababisha hofu kwamba makampuni ya usalama ya kibinafsi yanaweza kuchukua udhibiti wa maisha ya raia wa huko Gaza. Wakati wa Marekani wengi wa Palestina na Waarabu wanaamini kuwa Netanyahu anataka kuikalia Gaza, waziri wa zamani wa ulinzi Yoav Gallant alionya kuwa utawala wa Israel juu ya Gaza utakuwa na madhara makubwa. Gallant alitoa wito wa kuundwa kwa baraza la utawala la Gaza ambalo halitokani na Hamas wala Israel ili kuepuka kulipa gharama kubwa. Hayo yanajiri wakati Israeli ikiendelea na operesheni yake kaskazini mwa Gaza. Operesheni hiyo inalenga kusafisha maeneo makubwa chini ya mashambulizi makali na inaonekana kuwa ni sehemu ya mpango mpana wa udhibiti wa kijeshi. Chombo cha habari cha Al-Sharq Al-Awsat kimeripoti kwamba jeshi la Israeli linahama na kutenga maeneo makubwa kaskazini na kuigawanya Gaza katika kanda tatu, jambo ambalo linaweza kuashiria uwepo wa Israel kwa muda mrefu katika eneo hilo. Hapo awali picha za satelaiti zilionyesha kuongezeka kwa shughuli za miundombinu kaskazini mwa Gaza, ikijumuisha barabara mpya na zilizopanuliwa kati ya Beit Lahia, Jabalia na Beit Hanun, ikiashiria kuwa Israeli inajaribu kutenganisha maeneo hayo na maeneo mengine ya Gaza. Wakati Israeli ikiendelea na mipango yake ya kijeshi, mashambulizi ya anga jana Jumatatu yaliua takriban wa Palestina 80. Pia mashambulio ya makombora ya Israel yamewaua Wapalestina kadhaa usiku kucha na mapema leo Jumanne, wakati mjumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa katika Mashariki ya Kati akielezea hali katika eneo hilo kuwa ni jinamizi na lisiloweza kupimika. Kituo cha habari cha Palestina Wafa kimeripoti kuwa Wapalestina wawili wameuawa katika mashambulizi ya Israel kaskazini mwa Gaza na kuwataja waliouawa kuwa ni Mahmud Salim Al-Ma'dhun na Ibrahim Muhammad Al-Shafi. Kituo hicho pia kimeongeza kuwa mwili wa mtu anayeitwa Bara Ayman Abu Asi ulipatikana mashariki mwa Khan Yunis baada ya kuripotiwa kutoweka tangu mwezi Januari. Nayo Al Jazeera imeripoti kuwa Wapalestina wawili pia wameuawa katikati mwa Gaza na mmoja wao akiwa mtoto mchanga, ikisema kwamba mashambulizi ya Israel yalilenga eneo karibu na kambi ya Nuseirat. Vikosi vya uokoaji kutoka Jumuiya ya Hilali Nyekundu ya Palestina wamesambaza picha za video za timu yao leo Jumanne wakijaribu kuokoa watu na kuchukua miili baada ya mashambulio ya Israel ambayo yamesababisha vifo vya watu 7 magharibi mwa Gaza City. Imeripotiwa kuwa shambulio hilo lililenga nyumba ya Abu Rayala ambapo watu wengi walikuwa wakijihifadhi katika kukwepa mashambulizi ya Israel. Wakati huo huo, vikosi vya Israel vimeanzisha mashambulizi makubwa ya kijeshi dhidi ya mji unaokaliwa wa Ukingo wa Magharibi wa Jenin na kuua takribani watu watatu, huku pia wakivamia miji mingine ukiwemo Bethlehem. Kwa mujibu wa shirika la habari la Palestina Wafa, wanajeshi wa Israeli wamekuwa wakivamia sehemu za Jenin tangu Jumatatu jioni, huku duru za ndani zikisema magari ya kijeshi yaliingia mjini humo kutoka katika kituo cha ukaguzi cha kijeshi cha Jalame. Vikosi vya Israeli viliingia katika vitongoji kadhaa Vikivamia na kupekua nyumba za watu huku tingatinga zikibomoa miundombinu zikiwemo barabara muhimu. Aidha, kulingana na Wizara ya Afya ya Palestina, vikosi vya Israeli vimewaua kwa kuwapiga risasi wanaume watatu wa Kipalestina katika mkoa wa Jenin toka Ukingo wa Magharibi unaokaliwa. Watu hao waliouawa karibu na Kabatia kusini mwa Jenin ni Raedi Abdul Rahman Sadiq Wanaisha mwenye umri wa miaka 24, Anwar Nidal Taufik Saban mwenye umri wa miaka 25 na Adinani Suleiman Tazaza mwenye umri wa miaka 32. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.